Yes, karibu sana katika taarifa tulizonao hii leo. Mahakama Kuu ya Masjala ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali maombi ya mapitio yaliyowasilishwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu kwa sababu amewasilisha kinyume cha sheria. Lissu aliwasilisha maombi hayo akitaka mahakama hiyo iitishe jadala kesi ya tuhuma za kuchapisha taarifa za uongo dhidi yake katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam ili ipitie na kuchambua mwenendo wa kesi hiyo wa Juni 2, 2025. Aliwasilisha maombi hayo akipinga kuahirishwa huko akidai kuwa hakukuwa na sababu za msingi za kuahirishwa kutokana tu na sababu ya upande wa jamhuri ya kuomba ahirisho kwa sababu walikuwa wamewasilishwa maombi ya kuomba baadhi ya mashahidi wao kufichwa. Lissu aliwasilisha mahakamani hapo sababu sita za mapitio ambayo jopo la mawakili wa serikali likiongozwa na mawakili wa serikali mkuu Nassoro Katuga lilipiga maombi hayo kwa kuwasilisha pingamizi tatu kwa madai kuwa yaliwasilishwa kinyume cha sheria. Akitoa uamuzi huo mdogo jana, Jaji Elizabeth Mkwizu alisema amepitia kwa makini hoja za pande zote mbili na kubaini kuwa kulikuwa na upungufu wa sheria katika uwasilishwaji wa maombi hayo. Jaji Mkwizu alisema amekubaliana na ombi la upande wa jamhuri kwamba maombi ya Lissu yapo kinyume na kifungu cha 372(2 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA, kwa hiyo anayatupilia mbali. Na kwa taarifa na mengi zaidi usiache kusubscribe BM36 ili uendelee kupata taarifa nyingi na zaidi kila siku iitwapo leo. Mimi ni Boniface Malendeja.